Kaka John, amka twende shule, amka twende shule. Aya, njoo. Si nzuri eh?
Marahaba.
Naomba visheti.
Visheti vimeisha. Visheti vimeisha, mtoto usikii? Kwani huko kote ulipotoka hamna visheti? Hebu toka usituletee nuksi hapa. Tuletee nuksi hapa asubuhi. Huko kote umetoka hamna hadi umekuja huko. Haya, toka usituletee nuksi hapa.
Wewe kila siku mwalimu anampikia mipata tu.
Ah, na wewe kama ukitaka pata, naye patia. Mwalimu ipo siku atakuwekea naye pata.
Kila siku ya Mungu tukiamka tukienda shule unapita mipata kama inakuwa migudigudi.
Sasa Hafsa, huku tunaenda wapi? Maanake naona tunatembea tu kwenye mapori la.
Hakuna, huko ndo kwa yule mganga wangu.
Ndio.
Na mimi nagombania ubunge huko bila figisu figisu na mambo ya Kiswahili. Yaani huko wameendekeza sana uchawi. Bila uchawi siwezi kushinda. Ndio maana nikakwambia kabisa, hatuwezi kwenda kumchukua yule albino kijiji cha pili bila kwa mganga akakutengeneze.
Ah, nimekusoma.
Na kuhusu pesa nilokupa hiyo achana nayo. Hiyo ndogo, nitakupa zaidi ya hiyo.
Sasa hiyo si kazi ndogo Hafsa, au sio? Mimi nawe tumefanya kazi ngapi bobu?
Haina shida.
Tushateketeza watu wabonge kama wewe tu mwenyewe umeona.
Twende. Mganga, huyu ndo yule kijana ambaye nimekuja naye kwa ajili ya kwenda kumfuata yule albino kijiji cha pili. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji umtengeneze ili lile jambo letu lifanikiwe.
Sawa, nompeleka nompela miti ya mdondo ya mdachi,
Anasema sawa, atampaka dawa akamchukua mtoto kama wa kwake.
ila miti zangu ne zina mpaka. Sikusaigwa wewe na mchekulu, sisaigwa uvute ng'onde wala jimbi, sizikuruhusiwa.
Anasema ila dawa zake zina masharti sana, hazitakiwi masuala ya nasa, hazitakiwi masuala ya mibange, hazitakiwi masuala ya mapenzi mapenzi.
Kiki, unasikia huko?
Nimekusoma.
Sasa.
Ambakise, pata habari zako. Nasikia unataka kuwania jimbo.
Mimi ndo nawania jimbo hili na mimi ndo nagombania jimbo hili na lazima nishinde. Sawa. Mimi ndo mbunge mtarajiwa. Nina mgeni wangu ana kipara na nina kazi yangu nataka kuifanya. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji muhifadhi nyumbani kwako.
Aha.
Kwa hiyo nakukabidhi mzigo. Umeona? Hizi ni pesa za kawaida tu. Heshima pesa. Heshima pesa.
Lakini kaka, mbona hela nyingi sana?
Hiyo ni hela ndogo sana. Akimaliza kazi nitakuongeza pesa zingine.
Mheshimiwa, kumuhifadhi tu hilo halina tatizo.
Haina shida.
Yaani kila kitu atapata, atakula, atalala, kila kitu. Hilo halina tatizo.
Leta kusaidia. Hivi.